Kwa mkuu wa polisi wa wilaya hii ya Arumeru, kumekuwa na matukio yanayoripotiwa kuhusu magari ya polisi ama yenyewe kubeba bangi na mirungi ama yenyewe kusindikiza bangi na mirungi. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na ninaongea na kunyooshea kidole kwa sababu hali ya bangi na mirungi kwenye wilaya hii, nasema uongo mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo gari hii ifanye kazi. Itakuwa ni mambo ya ajabu wanaotusaidia baada ya siku mbili wanasikia gari la polisi nalo limekutwa na mirungi au linasindikiza, wanaulizia ni gari lipi, wanaambiwa ni lile mlilotusaidia. Itakuwa ni kitendo cha ajabu sana. Kwa hiyo simamia matumizi mazuri ya gari hili, itumike vizuri kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Dereva awe ni yule ambaye ni force registered driver, sio tu yeyote ingia hapo, hapana. Awe ni yule ambaye amesajiliwa kwenye jeshi la polisi kwamba ni dereva ndiye aendeshe hili gari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ni
Ambao waliona jitihada zetu, ambao waliona uhitaji wetu, na katika kuendelea kuimarisha jeshi letu la polisi hususan wilaya yetu ya Arumeru, mimi nilianza program nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya kuanza kufufua magari yote ya polisi ambayo yalikuwa hayafanyi kazi. Na gari hili lilikuwa ni scraper, lilikuwa halifanyi kazi. Milioni 15 iliyowekwa hapo tumeweza kupata injini mpya, gearbox na matairi na kupigwa rangi na kurekebishwa tena, na sasa hivi liko tayari kwa ajili ya kazi na matairi ni mapya. Mheshimiwa Waziri, leo pia umeona jitihada zetu na tunaishukuru benki yetu ya CRDB kwa kukubali kutupa pikipiki 5 kwa ajili ya jeshi letu la polisi. Tunaamini ujio wa hizi pikipiki 5 utatusaidia kuimarisha ulinzi wetu na haswa katika maeneo yaliyokuwa pembezoni na haswa maeneo yenye watu wengi na mwingiliano. Pikipiki hizi 5 zitafanya kazi katika eneo letu la mamlaka ya mji mdogo Usa River na mamlaka ya mji mdogo wa Arumeru. Lakini Mheshimiwa Waziri, niko hapa kukupa habari njema. Miongoni mwa magari yote ya polisi tuliyokuwa nayo, hivi ninavyoongea na wewe tayari tumeshapata mdau ambaye amekubali kuturekebishia magari yote ya polisi wilaya ya Arumeru ambayo hayatembei, na sasa tutaanza kuyakarabati na magari yote yatafanya kazi na yatatembea. Hii inamaanisha kwamba fedha ambayo serikali ilitenga au ilikuwa inatafuta kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na ununuaji wa magari mengine katika wilaya ya Arumeru, hilo tayari tumeshaliingilia kati na tayari tumeshalifanyia kazi. Kwa hiyo muda si mrefu watafika, na baadhi ya watu walishafika kwa ofisi ya DC ya OCD kwa ajili ya kuchukua budget na kujua idadi ya magari yaliyokuwa mabovu, na hivi tunavyoongea tayari hao wadau wanaendelea kuhamasishana na kufanya fundraising kwa ajili ya kukarabati magari mengine. Lakini wakushukuru sana wenzetu wa Frederick Conservation Fund kwa msaada huu waliotusaidia, na wametupa gari hilo, wametukarabatia na gari nyingine iko njiani. Kwa hiyo tutakuwa tuna vifaa vya kutosha kabisa. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie wilaya ya Arumeru kiusalama tuko vizuri, na sisi serikali tunaendelea kuwa wabunifu kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunabuni njia za kusaidia serikali kutekeleza kazi yake, na ikiwemo kuimarisha jeshi letu la polisi. Kama tulivyosema kwenye hotuba yetu, mpaka sasa hatuna matukio ya uhalifu wa kutumia silaha katika wilaya yetu ya Arumeru, na hayatakuwepo kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana. Karibisha sasa Mheshimiwa Waziri ili uweze kupokea gari hili na kuzungumza maneno machache na waandishi wa habari. Karibu sana.